Habari hii ni Bongo 24 kwa tupo Coco Beach, nimekutana na MZEE WA MJEGEJE mwaka 2023. 2022 alituahidi huyu bwana, oh, asipokuwa sijui milioni mia ngapi sijui za kichwa wapi huyo. Haya, 2023 leo vipi?
Mimi MZEE WA MJEGEJE 2023 kwanza nakubali sana 2023. 2023 nimefanya kazi kwa Shabiby Video Line, kwenye mabasi yake na kwenye hoteli yake ya Morena Hotel. Kwa hiyo hapa mimi sasa hivi unaponiona nimenunua viwanja hela yangu yote. Ndio maana nikuta mimi sijatembelea gari wala nini. Sasa hivi nina viwanja vingi sana. Dumila nina viwanja vitatu. Harmonize aliponigia ile milioni 5 nikaenda kununua viwanja vya laki tano laki tano vitatu. Alafu kule naye Shabiby pia ninigia milioni 28 nikaenda kununua viwanja Dodoma kule mitaa maili 2 pale. Nimepata viwanja kama vitano hivi kwa milioni mbili mbili. Kwa hiyo yani kusema ukweli ile milioni 200 imeshafika na imepita, yani nina hela chafu hapa nilipo, ila sema watu hawawezi kunijua kama alivyosema Harmonize, silingishi hela. Mimi sipendi kulingisha hela kwa sababu wala sina ufahari, naishi nao Uswahilini kwenye umeme wa mgao, nikiishi Ikulu sitojua shida zenu.
Sawa sawa. Wakupe ubunge wewe.
Mimi nikipata ubunge kwa kweli hilo eneo nitaitendea haki sana, kwa sababu nikifika kule mimi nalizungumzia eneo langu tu. Barabara hamna, mifereji ina uchafu nini, yani nitatengeneza vizuri kabisa hilo eneo nikipata ubunge. Kwa hiyo mimi MZEE WA MJEGEJE ninajielewa kwamba mimi niko katika plan gani, na vile vile nina uwezo mkubwa sana kuwasaidia Watanzania kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo mmepata kichwa hapa. Unajua mimi MZEE WA MJEGEJE ni bad face. Bad face, watu wale wenye sura mbaya, au sio? Sisi wenye sura mbaya tunakuwa hatari sana katika uongozi. Kwa hiyo nipeni uongozi muone nchi yetu nitaiongozaje.
Sawa sawa. Bwana, watu kupitia mitandao ya kijamii wanamzungumzia sana msanii wako Harmonize, hususan katika lile swala ambalo anasema anaibiwa. Nafikiri umeliona hilo jambo, anasema bwana kuna hela zake hajapewa kwenye mziki mpaka sasa hivi. Sasa tukasema MZEE WA MJEGEJE hapa tukikutana naye atuweke sawa kwenye hili jambo, kwa nini msanii wake hapewi hela zake sasa?
Kwa sababu msanii wangu kusema ukweli ana upeo mkubwa sana. Yeye kaona milioni 100, au sio? Hapo akapewa milioni 50. Kwa hiyo anachokizungumzia ni cha ukweli kabisa. Ni kweli milioni 100 akipewa ili tatizo litaisha, lakini kama hajapewa milioni 100 yake, mimi nitapiga za kichwa za kichwa za kichwa za kichwa za kichwa. Oyo oyo oyo. Mwi kame. Welcome, welcome, welcome. Come. Mzuri. Mzuri. Mambo.
Poa.
Habari gani? MZEE WA MJEGEJE na upoa dodo. Haya ndio maisha ya kisanii. Maisha ya kisanii time yoyote tuna uwezo mkubwa sana wa kuchukua madodo kama haya. Nyinyi mnayashindwa, sisi tunachukua kiulaini tu, au sio? MZEE WA MJEGEJE sasa hivi nimeshatoka. Wanangu, mimi nasema sanaa iko juu sana. Mpaka unaponiona MZEE WA MJEGEJE nachukua dodo kama hili, basi hebu muangalieni mwenyewe jinsi anavyonikubali. Where come from?
Originally USA, but I'm Tanzanian.
USA, Tanzania.
Yeah, can't you tell?
Yeah, Tanzania. Yeah. You understand?
We see the flag also on you know.
Yes.
Yeah. Huyu mwenyewe anaipenda Tanzania kwa sababu ya MZEE WA MJEGEJE. MZEE WA MJEGEJE anakaribisha wageni kama hawa vizuri, na vile vile utaona sasa hivi Tanzania wageni wanakuja wengi sana kwa sababu ya kuja kuniona mimi MZEE WA MJEGEJE. Kwa hiyo airport pale utapata faida nyingi sana. Karibu, karibu, karibu sana.
Asante.
What is your name?
Thank you.
Therese.
Therese.
Yes.
Welcome Tanzania. Tanzania, everything can be all right.
Asante.
You understand?
Yes. All love.
Yeah.
Love, love, love.
Oi, oi, oi. Wewe mimi naupoa madodo sasa hivi, mabongo nimewachokeni. Oyo, oyo. Niambie mko kazi.
Mzungu mzee.
Oh, mi noma.
Hatari.
Ha.
Sikuchukulia baridi.
Wewe mimi ukiniangalia simple lakini oh, mimi mbaya. Yaani mimi sivai.
Sema leo umekuja katika tukio la Simba, wewe tunakujua ni Yanga.
Ndio, mimi ni Yanga lakini kutokana na tukio hili la Simba, kwa kweli mimi leo hii nabadilika naingia Simba.
Eh bana.
Mimi huwa sipangiwi maisha yangu. Na wala simuogopi mtu. Mimi hapa leo naingia Simba na vile vile katika uhamasishaji wao na mimi nimo Simba. Mimi huwa sibagui, sichagui, atakayenizika simjui. Mimi zamani nilikuwa Simba. Sema baada ya Simba kuyumba yumba, mimi huwaga sipendagi kila siku tunapigwa bao tu tunafungwa fungwa tu. Mimi nikiona tunafungwa fungwa ile timu nahama.
Sasa hivi mimi nimehama Yanga, nipo Simba. Kwanza leo mimi nashabikia Simba. Mkiniona nashabikia Simba niacheni. Kwa sababu MZEE wa MJEGEJE mimi napata hela. Mimi siangalii kitu chochote, mimi naangalia hela tu maisha haya. Huwezi kuning'ang'aniza mimi Yanga wakati mimi hapa Simba najua kuna hela sasa hivi. Mimi Simba sasa hivi. Simba oye! Simba juu, Simba juu, juu, juu zaidi. Wenye mabao wapo wengi wamezagaa, lakini bado hakuna aliyepaa kama mchezaji. Basi Simba ndo shujaa, atabugi atakaye kuivaga kati ya Simba na Yanga nani kipaa? Yanga ving'aa mliozubaa mliobebwa juu ya jukwaa, hatari kitu gani Yanga? Basi njooni leo uwanjani mutoe kitu. Oyo oyo oyo, mbwi mbwa, imeisha hiyo eh?
Nao sasa mashabiki wako.
Eh?
Sasa nao mashabiki wako kupitia Bongo 24.
Nimalizane nao.
Mashabiki wako.
Mimi mashabiki zangu nawakubali sana kusema ukweli, kwa sababu mimi ninapo trendi kwa sababu yenu nyinyi hapo, au sio? Bila nyinyi mimi siwezi kwenda. Kwa kweli washabiki zangu mmesimama kweli kweli. Ni sawa sawa, hapa naweza nikatukana kidogo, lakini situkani. Yaani usimuone mwanaume kadinda ujue kaona mwanamke huyo. Oyo oyo oyo, mbwi mbwa, imeisha hiyo. Niambie.
Shukrani sana ndugu yangu. Bwana, mimi nafikiri swala kalimaliza hapa mzee wangu wa Mjegeje. Next time tunategemea Ramadhani pia vilemba viwe vingi, tutaanza kuwa tunakula vilemba, na sasa hivi mzee Mjegeje ana mzungu. Kila la heri ndugu yangu, tukutegemee tukuone Manorwe yuko.
Nasema hivi, mwaka huu wasiofunga mwezi wa Ramadhani, baba MZEE wa MJEGEJE na shika Mjegeje nasema nao, wasiofunga mwezi wa Ramadhani za kichwa, za kichwa, za kichwa, wanaofunga wanangu waona waacha. Oyo oyo oyo.